Vipi mabingwa, hii ni MBC TV, jina langu ni Mjukuu wa Mwalimu na tuko naye jamaa ambaye atakuwa anajiintroduce ni Gen Z spokesperson self proclaimed. Tukizungumza mengi na yeye. Jina kwanza?
Jina ni Benjamin Omamo.
Benjamin Omamo.
Yes.
Nataka tuzame kwenye siasa sasa kidogo. Pale Sifuna amekuwa na mambo pale Kitengela. What are your views concerning the event that took place on Sunday Kitengela?
Sunday was historical. Sunday was magical. Sunday tuliona baba mwenyewe. Spirit ya baba ilikuwa pale Kitengela. Yaani Sifuna ni kama ameenda na nyota ya baba. Hii tulikuwa nadhani itabaki kwetu pale Nyanza, lakini ni kama imeenda Western. Imeenda Western.
Na wale wengine waliokuwa pale Mombasa pia watu walijitokeza.
Unajua after Kitengela ndo nilijua kuna meeting ilikuwa pale Mombasa. I was not aware.
Ai?
I was not aware. Ni kama hii chama cha ODM. Unajua when ODM has a meeting unajuanga tu ODM iko na meeting mahali. You will just know. Lakini sasa hii ya Oburu Odinga hata waeleweki. Hauwezi waelewa. Gladys Wanga alionyesha Oburu picha ya Kitengela. Mzee karibu afaint. Aliona picha, mzee amestuka, mzee ako na wasiwasi. Hey, hii chama ya ODM imeisha.
ODM imeisha.
Imeisha. Sasa hivi wafuasi wa ODM wako na kina Babu, kina Sifuna, kina Caleb Amisi, kina Onyonka. Chama imeenda.
Wewe unadhani Edwin Sifuna kufanya mikutano kama ile unahitaji hela, unadhani anazitoa wapi hizi hela? Wengi wanasema anafinansiwa na former president Uhuru Kenyatta.
Whether Uhuru Kenyatta is sponsoring Sifuna, we as Kenyans, we do not care. We are not interested in that. We are interested in transforming this country. We are interested in leaders who have integrity for this country. Hatutaki siasa ya ukora, siasa ya vitimbi, siasa sijui ya porojo na vitina. Hiyo hatutaki. Round hii tunataka siasa ya maana. Siasa inasaidia wananchi, si siasa ya ukora. Yes.
Still on another point, tuingie pale Lang'ata, siasa ya Lang'ata 2027. Abbas versus tuseme Eric Omondi. Huenda Eric Omondi atakuwa anasimama pale Lang'ata. Unampigia nani upato pale?
Nyota ya comedians iliisha na Jalas. That is the last chance for a comedian to have leadership in this country.
But Eric Omondi tumemuona kwenye Sisi kwa Sisi. Is it not enough here kuchaguliwa kupitia Sisi kwa Sisi?
That is good. What he's doing is good, but he's a comedian. We don't identify Eric Omondi as anything else apart from comedy. He's a comedian.
He's a philanthropist.
He's a comedian.
Si anasaidia watu ba.
Sasa hizi unaonaga hizo manguo anavanga. Sijui anavaa longi, sijui inakaa aje, sijui nini, mambo ya kurukaruka, sijui nini. So many jokes. We don't want jokes in parliament. And we don't want another Salasya in parliament. Unataka another Salasya in parliament?
Lakini Salasya anachapa kazi.
Mtu wa kurukaruka. Si umesikia juzi ameanza kusema, oh, sijui kina Sifuna, sijui wamepangwa na nani, sijui nini, sijui alifanya rally, sijui aje.
Kwenye comments kuna mtu alisema Salasya is jealous. Do you think?
Mbaya sana. Ile kitu Salasya angefanya angejoin hawa kina Babu Owino, kina Sifuna. Lakini mambo ya kutuambia sijui nini haitamsaidia. This is the face of Kenya. Hii ya kina Sifuna hii. Hii ya kina Babu Owino. This is the face of Kenya. 2027 you will see. Hao ndo watu wanaingia kwa uongozi. Hata Babu Owino achana hii kiti ya governor, governor ya nini? Sifuna achana hii kiti ya senator. Hao achana nayo. Hawa watu wanaingia State House 2027. Kwani wewe huoni? Haujaona hiyo crowd pale Kitengela? Na hatujaingia Kakamega. Tunaenda Kakamega Saturday. Na sasa Kakamega ndo itakuwa fully packed. Watu wote wa Western, watu wa Nyanza, watu wa Rift Valley, kila mahali, barabara zote zinaelekea Kakamega.
The future ya ODM iko kwenye mikono ya Sifuna.
Edwin Watenya Sifuna, Babu Ongili Owino. Hapo ndo tuko. Na hatubanduki. Hatubanduki.
Ukiwa bado hapa kwenye siasa za Nairobi, siku ya jana kitu ambacho kiko kwenye trending ni kwamba yule Felix Oduor Jalas alienda pale kuonana na Rais William Ruto na akaweza kuwatetea wale mashabiki sugu wa mpira, yule Kevin Masagara na Yusuf Idioti wa Arsenali, shabiki wa Arsenali, waende pale England. What is your take?
My take is this. You know, Jalango, there are so many comedians who are being frustrated right now. Kuna ule Kioko.
Sami Kioko.
Sami Kioko alikuwa na malalamishi a few months ago about pale county ya Machakos.
Na bado yanaendelea.
Na bado inaendelea. Dada yake alikuwa, mtoto alikuwa mgonjwa, nafikiri ama sijui ni dada yake. They were sick.
Sasa badala aende address hiyo maneno kwa rais, kwa sababu governor wa Machakos amekataa kusikiza Sami Kioko na alipatiwa contract na county hajalipwa. Sasa badala apeleke ile malalamishi, yeye anaongelea mambo ya Kelvin Masagara, si Yusuf Idiot. Those are not things that Jalango should be taking before the president. Rais, tunataka tukuambie huyu Sami Kioko ndio unafaa utafute. Lakini mambo ya kupeleka watu sijui kwenda Emirates, sijui wengine waende Old Trafford, they are comedians who are suffering. Mr. President, Sami Kioko has not been paid. Has not been paid. His sister is sick. They are suffering there. Wako hapo wamehangaika internet. I have not seen any leader. I have not seen a member of parliament, senator, governor may address your issue. Mr. President, address that issue.
Kwa hivyo Jalango alifanya makosa kuwatetea Kelvin Masagara.
Kosa kubwa sana. Kwani sasa what is special about going to Old Trafford? What is special? Kwani Masagara anakosa nini? Si amepata 1 million followers juzi. Kwani unataka kuniambia Masagara hawezi jipeleka Old Trafford? Anaweza jipeleka. Sasa mbona why should he be sponsored? And there are people who are suffering in this country.